Off Pitch TV, beyond the border, into the story.
Ya nani kafaulu nani kafeli kwenye sajili, lakini tuko naye hapa Chifu Nzobane kama Zumfela kwa maana Dominic Salamba, naye tupate pia maneno yake mawili matatu juu ya hiki ambacho kinaendelea. Salamba, nafikiri unaweza pia ukatusaidia kwenye hili, mengi yanazungumzwa na hasa kwenye klabu ya Yanga inaonekana kama sajili za msimu huu zimefeli kuanzia dirisha kubwa na dirisha dogo. Vidole pia wananyoshewa viongozi, hasa Engineer Hersi Said, inaonekana hawakuwa na scouting nzuri sana sokoni. Sasa mimi nataka utupe mtazamo wako kwenye hili. Je, ni kweli klabu ya Young Africans imefeli kwenye sajili zake, na ni kweli mtu kama rais wa klabu hiyo kwa maana Engineer Hersi Said ndiyo ambaye anastahili kunyoshewa lawama hili kwamba kweli Yanga imefeli na engineer ndio amefelisha Yanga?
Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo kimsingi tunakuwa tunabahatisha.
Yeah.
Kwa hiyo tunakuwa tunawalazimisha wachezaji waingie kwenye mifumo, sawa?
Yes.
Mifumo ambayo sisi ndio tunataka waweze kuwa nayo, lakini timu zao hazina hiyo mifumo. Kwa hiyo tunaanza kuwatumia kama ni PlayStation. Yaani unaanza kumwangalia yule Okello wa kwenye kichwa chako wewe unayemtaka, lakini bila kumtengenezea mazingira mazuri ya kuja kupambana kuonyesha kile ambacho anacho.
Yeah.
Na ndio maana wenzetu mtu akiingia kwenye mfumo achukue muda mrefu.
Yes.
Mtu akienda Arsenal wiki unamwona ameanza kucheza anacheza kwa sababu tayari timu ilishakaa ikajiridhisha kwamba huyu akija pale kwa sisi okay, hata kama nitakwenda kuswitch basi naweza kumtumia katika maeneo manne au matano. Timu ikiwa katika kwenye kushambuliwa anaweza akatuofa kitu fulani.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo unakuta wanakuwa na watu ambao siku zote wanakwenda kwenye rhythm ile ile. Ndio maana nishakwambia kwa mwisho wa siku sio kila mchezaji mzuri anaweza kuchezea kwenye kila timu, lakini sisi kwetu kila mchezaji mzuri anaweza kuchezea, na hayo ndio madhara yake.
Yeah.
Yaani ifike hatua sasa kwamba da Soa ni mzuri lakini kwa Yanga hapana.
Ndio.
Kwa sababu unaelewa eh?
Yeah.
Yes.
Tufikie hapo. Huyu ni beki mzuri lakini kwa Azam hapana.
Yeah.
Sawa, huyu ni kiungo mzuri lakini kwa Yanga hapana.
Hapana.
Yes.
Ndio maana ukimwangalia leo hii yule nani Damaro wa Singida na wa Yanga na watu wawili tofauti.
Tofauti.
Kwa sababu amekuja kuingia kwenye timu ambayo sio style ambayo na Mdumiko amekuwa akiitumia. Kwa hiyo anaonekana yeye akiwa hana impact, anacheza fouls nyingi, anadelay kwenye matukio, anakosa kujiamini. Kutokana nini na aina ya mambo anataka mlazimishe aweze kwenda kuutumia.
Yes.
Sawa, ni Dominic Salamba huyo, Chifu Nzobane kama Zumfela amezungumza mengi na mazuri lakini meseji zimekuwa ni nyingi kweli kweli, nipite nazo chache kwa maana muda pia si rafiki.
Yeah.
Anaitwa Experience anasema ya kwamba Yanga haijafeli, ilikuwa mojawapo ya kutafuta alama Yanga tuliona hata tukipata sare itatulipa. We si umewaona jana? Wasubirie waliofeli kusajili watakapocheza na Mashujaa ndio utaona kwamba timu imefeli ama haijafeli. Hivyo ndivyo ambavyo anasema. Lakini pia mwingine anasema eti jamaa yangu anasema Yanga wamekosea kusajili au ni mbinu wanayoitumia. Ndivyo ambavyo amesema hivi. Meseji ni nyingi Talambula Yusufu, lakini muda pia si rafiki.
Naam. Yes.
Tumezungumza mengi na mazuri kweli kweli, nafikiri yameeleweka. Jina langu naitwa Cisco, hongera na kongole ni neno moja.
Hongera na kongole. Neno moja nakshi nakshi.
Nakshi nakshi inategemea namna ambavyo unaitumia. Ni kama nyanya, unaamua kutumia kwenye kachumbali ama kwenye mchuzi.
Kama nyanya. Kwenye mchuzi.
Bwana Katalambula Yusufu na yeye anatia maneno na mtazamo wake juu ya Engineer Saidi hasa kwenye sajili ambazo zimefanyika dirisha kubwa na dogo, namna ambavyo mengi yanazungumzwa kuhusiana na Young Africans, huenda watakuwa wamefeli dirisha hili tofauti na madirisha mengine yote ambayo yamepita. Swali langu dogo kwako Katalambula Yusufu, unafikiri nini hasa ambacho kinaihukumu Young Africans kuonekana imefeli kwenye sajili wakati ikiwa bado yeye ndio timu ambayo inafanya vizuri kwenye ligi yeye hapa nyumbani na ana matumaini pia makubwa huenda akalitetea pia taji lake la soka Tanzania bara?
Yes. Taji. Yes.
Unafikiri nini hasa ambacho kinasababisha Young Africans ionekane imedrop? Je, ubora wake mwenyewe ndio unamhukumu ama kuna timu kwa sasa ni bora kuliko Yanga na ndio maana watu wanaitaka Yanga pia na yenyewe iweze kuwa bora ili kucompete na mpinzani wake?
Tukigusa Young Africans pengine labda baadaye ndio tutagusa hawa wachezaji ambao wanaonekana wamefeli. Ujue kuna vitu ambavyo mashabiki tumevizoea. Vikienda tofauti lazima tuzungumze.
Okay.
Ukija barani Ulaya kuna timu ambazo zinatumia mfumo wa tic-tac, kwa maana pasi nyingi. Mtu anaweza akaipenda timu kwa sababu tu ya style ambayo anacheza, kwa maana sex football, anaenjoy kuangalia mpira ambao unapigwa. Timu kama FC Barcelona, timu kama Arsenal, timu kama Brighton and Hove Albion, timu kama Leeds. Hizi ni timu ambazo zinacheza tic-tac. Yaani unaenjoy kuangalia mpira ambavyo unachezwa kwenye hizo timu. Na mara nyingi sana huwa wanafanikiwa kwa kuwatumia baadhi ya makocha ambao wanatokea kwenye taifa la Spain. Sasa hivi tunamuona Paris Saint-Germain naye ana adapt hicho kitu. Kwa hiyo timu hiyo ikiwa inakosa makombe moja kwa moja haionekani kama ime drop, kwa sababu kikubwa ambacho wao wanakiangalia ni style ambayo wao wanaicheza, kwa sababu hata Barcelona kwa miaka kadhaa hapa nyuma walikuwa na struggle kupata makombe, wanapitia changamoto nyingi sana, lakini kwa sababu ile frame yao ya uchezaji, jinsi ambavyo wanacheza mpira wao hujabadilika, hauwezi ukasema kwamba wamedrop. Ukija kwa Young Africans, Young Africans wamepita makocha wengi, na kuna vitu viwili ambavyo vipo watu wanachanganya.
Yes.
Kuna timu kudrop, alafu kuna timu kubadilika style ya uchezaji.
Yes.
Yanga ya zamani ilikuwa ni timu ambayo inacheza gegen space, yani kama alivyokuwa Jurgen Klopp na Liverpool. Inapigwa pasi hapa, imepigwa pale, yani kwa maana anakuwa na vibelenge. Ndio maana ushangai mchezaji kama Simon Msuva, Mrisho Khalfan Ngassa, Tuisila Kisinda na baadhi ya wachezaji ambao walikuwa ni mawinga pase, ambao Young Africans ilikuwa muhimili wao mkubwa upo kwa wachezaji ambao wanacheza maeneo ya flanks, kwa maana pembeni.
Yeah. Ndio. Ndio. Okay.
Lakini mabadiliko ya makocha taingia hapa kuondoka kwa Nasreddine Nabi na baadhi ya makocha ambao wamekuja hapa, kuna namna fulani style ya uchezaji Young Africans ikawa inabadilika, lakini faida kwa wao inabadilika style ya uchezaji, lakini hayabadiliki matokeo, kwa sababu licha kubadilika ambapo watu wanasema kwamba anacheza vibaya, lakini bado anapata matokeo yaliokuwa mazuri.
Yeah.
Young Africans ikahama huko kwenye kutegemea mawinga, ikaja Young Africans ambayo inategemea inacheza zaidi pass, possession na kadhalika.
Yeah.
Swala mawinga likafa. Ndio maana leo hii nikikwambia nitajie winga Young Africans unaweza ukateseka kumtafuta, kwa sababu hata hawa ambao wanacheza pembeni pia sio mawinga. Allan Okello ni mzuri akitokea namba 10. Maxi Mpia Nzengeli ni mzuri akitokea namba 10. Pacome Peodoh Zouzoua ni namba 10. Lakini ukiniambia winga kama winga alikuwa Jesus de Capel Morocco, ambaye pia hakuweza kuonyesha ubora wake kwa sababu Yanga imehama huko. Kwa hiyo wanachokipitia Young Africans ni ile frame yao inabadilika kiuchezaji. Amekuja Pedro Gonçalves, sasa hivi Young Africans wanacheza na double striker kwa maana 4-4-2, mfumo ambao Young Africans zamani sana ndo alikuwa anatumia. Young Africans ya hivi karibuni imetumia 4-2-3-1. Kwa hiyo ni mifumo ambayo inaifanya Young Africans ionekane ku drop, lakini kwangu mimi bado Young Africans haija drop. Young Africans